Omari, unajua endeleeni kuzunguka. Unaona mkizunguka mkichoka, mniamsha hapa.
Sasa unajua shida ni moja, dada Sara. Dada Sara, wewe ndio tunategemea.
Nunduman, acha
Wewe ndio
Ile mara ingine ona,
kuniita bwana.
si wewe ndio tunategemea huku.
ngoja kwa before tuanze kugombana. Nunduman na Sara.
Si ati kugombana. Unajua si hapa hivi tunapenda sana tukikuwa na dada Sara hatuwezi potea potea vile tunapotea hivi.
Ile masaa tumepitia hapa. Ile masaa ingine sisi tumepitia hapa. Ona, simu nijibu bwana. Ile masaa tumepitia hapa, masaa hapa tumepitia kwa sababu mimi nataka tuende nyumbani. Sasa nyinyi mkianza kulalamika, mimi nataka kwenda home, nimechoka.
Omari. Wacha niwaulize. Tumezunguka kiasi gani huku ndani? Tunajipata tu hapa mahali nimekaa.
Ndio maana nawauliza.
Tunazunguka tunarudi tu hapa.
Ndio maana nawauliza.
Unateremka ukifika pale unarudi unasema hakuna njia, unarudi tu hapa. Sasa endeni mtafute njia, mkipata mnikuje mnichukue.
Nunduman.
Sasa unatuambia tuwe tutafute njia, si tuende sisi wote, wewe ukuwe mbele, sisi tukue nyuma, ndio tukipata njia basi.
Wacha nitoe viatu nikae chini.
Walisema mwenye anatafuta lazima apate, dada Sara.
Nunduman, tufanye hivi.
Nunduman, nimeweka viatu, nimetoa paka viatu, ngojea Omari.
Nunduman, ona, tufanye hivi. Pitia hapa, mimi nipitie hapa. Dada Sara tuongojee hapa.
Sawa.
Tukijipata hapa ndio tujue sasa kama kuenda, si ndio tujui kitu tunafanya.
Sawa.
Angalia Omar, Omar, wewe kitu ungefanya tungeenda tu sisi hivi wote, alafu kurudi tena turudi hivi sisi
Ha?
Hata kuenda mlikuwa mnaenda wote mbeleni, mnarudi tu
wote.
Si tulikuwa, si ndio maana naona ni kama
hapa. Omari akiteremka na huku, wewe unateremka na huku, mnarudi mnajikuta mko pamoja na mimi.
hebu pengine mimi ndio sijui njia, tuanze na hii side basi.
Ai.
Tuanze na hii side.
Mimi nimechoka. Wacha tu nisome
Omar
Tuanze
hii Biblia.
bwana, hii nayo imeshinda hata safari ya kwenda mbinguni Omar bwana.
na hapa. Ai, Nunduman si tuende.
Wacheni.
Kila saa tuende turudi, tuende turudi Omar bwana.
Wacheni mimi niendelee kusoma Biblia, Mungu wangu ataniokoa hapo. Endeni tu, mtarudi tu mnipate hapa. Kila saa mtu mnaenda, Omari mara dada Sara tuende hivi.
Omar, Omar, huko ndio tunaenda.
Si ndio?
Eh? Kila saa tu tunaenda hivi, oh, kombo kombo. Sasa hata kama ni njia ni moja. Si ndio wanasemanga ni mbili hata kwa Biblia. Biblia inasemanga njia ni mbili ni mbili, chagua upendayo.
Na tunasikia sauti.
Mimi nimechagua hii njia bado inanirudisha tu kwa ile moja moja.
Hapa wanaongelelea wapi? Omari, mmepata njia?
Ah.
Omari. Na si mumeniacha hapa nikiwaambia nasoma hii Biblia mtafute njia. Tena mmerudi tu hapa. Hapa ndio kuna njia.
Nunduman.
Ai, we. Acha nikae chini nisome Biblia. Mi Mungu tu ndiye ataniokoa.
Hapana.
Mali imefika juu tumetembea, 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 tunazunguka tu tunarudi hapa.
Hapana.
Mi siamuki hapa mpaka mnionyeshe njia.
Ingine Nunduman amepata njia.
Sasa wacha tumngojea tukujie.
Si nilikwambia hiyo ndio njia.
Iko hapa. Haya. Nunduman.
Eh?
Mungu anisemee tu nimecheka kwa makosa.
Nunduman.
Nunduman.
Omar, sasa hii sasa ni ngumu. Hii ni ngumu.
Nunduman. Nunduman, unanisikiza?
Eh? Nakusikia dada Sara.
Na si mmeteremkia hapa.
Si tumeteremka sasa, mimi Omar ndiye ameenda hivi.
Itakuwaje mnarudi mnakuja tu hapa?
Nikaambia Omar ningoje. Omar hata tungekuwa tumepata njia ungeningoja bwana.
Mi nimewaambia muache nisome Biblia, niende mbele za Bwana nikiwa nimekaa hapa chini, njia zifunguke tuweze kutoka hapa ndani. Omari, wajibu umefungua shati tumechoka, haujachoka? Kwa si ni vita inatuandama na lazima tujue venye tutatoka hapa.
Mimi hadi nasikia kiu, mimi hadi nasikia kiu.
Sasa dada Sara, dada Sara,
Nasikia hadi kiu.
Sawa, sikia kiu.
dada Sara, dada Sara, kitu kilioko ndo hii.
Eh?
Hata wana wa Yesu 12 waliambia Yesu watupeko maji ya kukunywa.
Nunduman, amuka, amuka.
Nipe tu tone ya maji mimi nikunywe.
Sasa mimi nikutolee maji wapi baba?
Eh?
Ndakutolea maji wapi?
Nisi upige Biblia chini maji itoke.
Dada Sara, unajua mimi unanishtua.
Walisema ukiomba utapewa dada Sara.
Eh?
Ukiomba utapewa. Hata Musa alipiga fimbo chini, barabara ikapasuka, watu wa wana wa Israeli wakapita.
Dada Sara, unajua mimi unanishtua sana. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Dada Sara, ama unajua njia na ndivyo hutaki tutoke hapa.
Najua, ningekuwa najua njia, ningekuwa tumetembea kutoka jana. Hapa tu maji tulianzia ndo tunarudi tunakutania tu hapo.
Oh, Omari. Nimejua Omari.
Umejua?
Nimejua kitu.
Nikuje.
Aye, kaa tu hapo ukisikia unajua tumepata njia.
Nikuje tuende.
Ndio. Kaa tu hapo lakini sasa wewe fanya juu na chini pia wewe utusaidie kama tunaenda kuna kitu nimegundua.
Nikuje ama? Na sinasoma
Twende.
Omari,
Biblia na naomba Mungu wangu afungue njia tutoke hapa.
Sasa twende na hapa mbele.
Omari wewe nao ulifunga akili.
Sasa twende. Sasa si twende.
Na
Sasa ukue mbele kwa sababu si njia ni yako, wewe ndio unajua.
Njia si yangu.
we Mungu wangu.
Omari unasema njia ni yangu tena?
Ah, twende, twende.
Mungu wangu, we wajua sababu kwa nini
Omari, ama tuende tena dada Sara.
Hapana, ngoja Dada Sara kwa sababu unajua pia amechoka alafu atatu slow down.
niyapitie haya. Mungu wangu, we wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Yesu wangu, we wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Yesu wangu, we wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Baba, katika jina la Yesu naja mbele yako siku ya leo Mungu wangu.
Jehova, nimenyenyekea kwa miguu zako, kwa maana sisi ni wenye dhambi Jehova. Baba, kama kuna mahali tulikosea Jehova Jire, ninaomba ukatusamehe Mungu wangu. Ulisema ukiitwa kila wakati utaitika Jehova.
Nunu.
Baba, ninaomba ukaitike, ukanyoshe mkono wako mahali hapa,
Si huku ndo tumetoka. Si huku ndo tumetoka.
Wapi?
ukatufungulia tuweze kutoka mahali hapa Jehova Jire.
Si huku.
Zile mipango mashetani wamepanga wakina Ezemo Mama Shifuna za kutufungia hapa Jehova Baba, ninazifungua na nazikataa katika jina la Yesu zikapate kushindwa.
Wewe unajua wote ni hao wametufungia.
Baba, ninaomba ukafungue njia mahali pale, mahali hapa tuko Jehova.
Wewe dada Sara anajua wote ni hao wametufungia.
Baba, ninaomba ukatuonyeshe njia Mungu wangu. Jehova, tumekuomba kila usiku na mchana uweze kutuongoza tukaone barabara yenye tutatokea nayo mahali hapa Jehova.
Nunu. Twende mahali pamevunja vunja matawi penye tumepita.
Sasa wewe si nilikwambia kama tungekuja angalia.
Baba, nguvu za shetani ninazikataa katika jina la Yesu zikapate kushindwa.
Sasa kitu tufanye ndio hii, si ndio?
Baba, hakuna Mungu kama wewe Jehova.
Ha?
Hakuna Mungu kama wewe Masia.
Omar, tufanye hivi.
Jehova, ninanyenyekea kwa miguu zako, kwa maana mimi peke yangu sitaweza Mungu wangu.
Amen, amen dada Sara, amen.
Jehova, ninaomba uweze kufungua njia. Baba, ninaomba ukaweze kufungua njia.
Amen, amen. Amen. Kidogo tu, kidogo tu tuongeleshe dada Sara kidogo.
Jehova, tuondolee dawa yenye imefungwa Mungu wangu.
Mimi nimechoka sasa kitu kidogo Omar, wacha nikwambie.
Baba, ninajua ya kwamba tukikulilia Jehova utatusikia saa hii mchana wa leo Jehova.
Omar, niambie tu kweli. Tunaenda nyumbani ama hapana Omar bwana?
Baba, hii ni wakati wako wa kutusikiza Jehova Jire. Mungu wangu, nimeomba hayo machache na sijaomba ukaniombea katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Tunaenda nyumbani Omar bwana. Wewe twende nyumbani bwana Omar.
Amen.
Twende nyumbani. Sasa wewe
Si tuende, si ndio, si njia tutatafuta.
Haya.
Hapa tunatafuta.
Nilikuwa kwa maombi. Omari, tena mumerudi hapa.
sasa unajua huyo Omar ndiye ananiambia ati bado tuko tu hapa hapa.
Okay, mliniambia ngoja ngoja Omari, niliwaambia
Sawa tuende, ngoja, unaenda tuende nyumbani si ndio? Wewe tangulia tuende. Tangulia tuende.
Eh.
Si tangulia tuende.
Oh.
Omari, mnajua
Ha?
Sasa mimi dada Sara angalia.
ile kitu nataka mkumbuke, nataka mjue, mkijua tuko katikati ya vita ya Ezemo na Mama Shifuna, na mkiweka mchesa hatutatoka hapa ndani.
Nilikuwa na wazo kidogo. Sasa lakini sasa hii ni mara ya mwisho, mara ya mwisho tu peke yake.
Tumefunga siku mbili tukaomba Mwenyezi Mungu. Imekuwaje mnaenda mnarudi tu? Nundu manipitia hapa, Omari pitia hapa, mnarudi mnakuja hapa.
Omari anasema njaa inamuuma ndio sababu anarudi hapa.
Mimi nasikia hadi nguo ni kama sasa ni mzito.
Sasa Omari njaa ikimuma mimi nitafanya nini?
Nasikia hadi kama nguo hadi sasa ni mzito, nasikia tu sijaoga eh?
Nitafanya nini? Omari, ukisema njaa inakuuma, kuja ukule neno la Bwana na utashiba, kwa maana hakuna chochote tuko nacho hapa isipokuwa Biblia.
Omari, dada Sara amesema enda kula neno la Bwana na kupea maji unateremsha nayo.
Maji iko wapi? Maji iko wapi?
Maji ni neno la Mungu ndio uhai.
Masai uko Masai, hebu hiyo chupa nione kama hata kuna maji hapo ndani.
We?
Sasa dada Sara, nilikuwa na jambo moja tu ya mwisho.
Eh? Masai, hebu nione.
Hii ikishindikana basi kwisha kabisa.
Sasa unaenda kutafuta wapi? Unaenda kutafuta wapi?
Nilikuwa nasema
Ona kuna guy.
Unaenda kutafuta wapi?
hivi. Sikia kwanza dada Sara. Wanasema ati watu wakiwa pamoja akili inapatikana dada Sara.
We nao umeenda kulamba chupa yenye ilikauka sijui ni siku gani. Omari,
Dada Sara, sasa pia wewe ungebeba tu maji kubwa mara moja.
hii maji si nile nilibeba tukikuja hapa mara ya kwanza tukifungua, alafu ningetoa maji ingine wapi?
Sasa wewe ungebeba tu maji mingi.
Omari na Nunduman, nataka mkuwe serious.
Ngoja tu
Uko serious?
Hii ni siku ya tatu tukiwa hapa ndani, na tukicheza tutaendelea kukaa
Nundu man, tupitie hapa.
Omari
hapa.
Tupitie hapa. Mimi niko na hii ndio njia.
angalia Omari. Nilikuwa nasema hivi.
Hii ndio njia.
Sawa, nilikuwa nasema hivi. Dada Sara asimame kwa ile gate. Wewe usimame kwa hii gate. Nikienda hivi nikirudi nikiona
Gate iko hapo. Ngoja, gate, umeona gate?
Keti gani? Keti gani? Keti gani?
Si hii
Nionyeshe kwa gate.
Keti gani Nunduman?
njia hapa hapa.
Hii njia ni gate.
Si gate ni njia.
Nunduman. Nunduman.
Dada Sara asimame pale.
Oh, niongojeni hapa, niongojeni hapa.
Alafu usimame. Nisunguke, nikisunguka mkiona nimeenda kabisa mjua hakuna njia.
Niongojeni hapa. Mimi si unaona mimi nishazunguka. Si unaona mimi nimezunguka.
Enda alafu usitusahau. Nimetembea nimechoka dada Sara. Nimejaribu kila kona, nimejaribu kila kona.
Sasa we umetembea umechoka. Kutoka asubuhi mkiniambia dada Sara tunatafuta njia. Tumetembea na nyinyi kwa hii mlima, kwa hii msitu, tunarudi tu tunajipata mahali tulianzia. Mungu ndiye atatutoa hapa. Ni nini?
Omar, nilikwambia ukikuja fanyanga wewe unakuja bwana. Sasa unakuja kama umenyamaza.
Nunduman, uokovu wako umeenda wapi?
Si hata nini, sina rungu, sina nini, hata kupanga sina.
Na si uko na Mungu, mbona unakimbia? Sasa angekuwa mtu mbaya, wewe ungeenda mimi nipikwe, si ndio?
Si kama nilikuwa nyuma yako kama nimekushikilia hivi ili mtu asikupige. Akili ni nywele.
Mungu wangu, ingia ndani ya vijana waweze kukukumbuka tena.
Akili ni nywele.
Omari, mwache kuchoka,
Baba, katika jina, ngoja, ona. Dada Sara.
wacha kuchoka.
Dada Sara. Dada Sara.
Sema
Kama ni mchawi ametufungia, ole wake. Kama ni mzaha ndio tumeweka hapa, imefanya Mungu ametufungia, basi Mungu atusamehe. Na kama kuna mtu tu, kama kuna tu mtu tu hapa ndani ndiye ametufungia hapa, na naona tunafanyika hivi vyote na amekaa chini anafurahia, ole wake.
Omar unasema vitu gani? Ole wako. Aolewe kwake. Sema apate adabu.
Ndio pia we ole wako.
Mimi niolewe. Omari, saa niolewe wapi dada Sara? Unaona manini naingiana yenye Omari anaanza kunitusi ati niolewe. Wale wa niolewe saa hii. Baada ya kutafuta vile tunaenda unaambia mtu atolewe.
Ngoja, ngoja, hebu sikia, sikia. Sikia.
Unasikia nini? Omari, umeshinda ukisikia masauti za watu, ukifuata uoni njia. Unasikia masauti za watu unaniambia dada Sara, ndio watu wanaongea, twende tutafute hiyo njia wanapitia. Umeenda mara ngapi?
Unajua ingekuwa ni watu
Unajua unakuanga na imani ya maombi Omari. Ni nini nakusumbua?
nimechoka.
Haya, kaa chini, tukae chini tuombe Mwenyezi Mungu. Wacha Nunduman anaenda wapi? Nunduman, unaenda wapi?
Yeah. Walisema mtafutaji mpaka lazima apate. Si wacha nitafute tafute nipate njia.
Ona venye nakaa, ona venye nimeparara mguu.
Nilikuwa dada Sara, nilikuwa nasema at least wanasemanga ukitafuta njia lazima upate. Sasa walisema ati njia ikienda hivi
Ngoja kwa
Haya.
tutazunguka mara sita lakini tutapata.
mimi naona ni usingizi.
Eh?
Mimi naona ni usingizi ndio tuko nayo.
Unataka kulala?
Wewe umemeza Piriton?
Unataka kulala?
Tulale kidogo, alafu by the time tunaamuka.
Eh.
Tulale hapa. Omari, nifunge Biblia tuingie kwa usingizi. Badala tusi
Sasa si unaweka unalalia.
Nunduman.
Eh?
Hii sehemu nimefika hata sijui nimefika wapi.
Wewe nani? Shindwe.
Omar.
Holy Ghost fire.
Omar.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Dada Sara.
Sasa wamenituma.
Shetani ashindwe. Shetani ashindwe katika jina la Yesu Kristo.
Dada Sara. Dada Sara.
Shetani
Nilikuwa ndani ya
Dada Sara,
ashindwe katika jina la Yesu Kristo.
maombi.
angalia, angalia. Dada Sara, angalia.
Shetani ashindwe katika jina la Yesu Kristo.
Nilikuwa nimefunga.
Shetani ashindwe katika jina la Yesu Kristo.
Omar, fanya riswa, riswa, riswa.
Holy Ghost fire. Holy
Riswa katika jina la
Nilikuwa
Ghost fire.
Yesu.
Holy Ghost fire.
nimefunga.
Katika jina la Yesu.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Katika jina la Yesu.
Alafu
Simama, simama, simama.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Simama.
Holy Ghost fire.
Omari, kuja.
Holy Ghost
Toka huko.
fire.
Kuja.
Huyu nani?
jameni, mimi kwanza, Bwana Yesu asifiwe.
Dada Sara.
Amen. Omari, kuja, kuja, kuja.
Msiogope, msiogope, msiogope.
Huyu ni dada Ann. Huyu ni dada Ann.
Dada Ann.
Dada yangu.
Tulikuwa naye maombi Kisumu.
Huyu ni dada wa Kisumu.
Huyu ni dada Ann wa Kisumu.
Nilikuwa nikiwa katika maombi.
Ngoja dada Ann, before uongee mambo yote, umefikaje hapa? Omari.
Mi hata kufika hapa sijui nimefika aje.
Huyu ni mchawi. Ngoja.
Haujui?
Nimeshtukia kama nimefika kwa sababu
Sema riswa, sema riswa.
Tulia.
Mam, ona. Unajua pia mashetani wanatumia sura za watu wenye tunajua.
Hapana. Huyu ni dada Ann.
Pengine wewe unajuaje?
Sema riswa, sema riswa Omar. Sema riswa.
Huyu ni dada Ann.
Dada Ann.
Namjua vizuri sana, ndio huwa tunafunga naye mlimani Kisumu, tunafanya maombi na yeye.
Na pia huko Kisumu anatokelezeanga tu hivi.
Lakini sasa
Huko Kisumu pia anatokelezeanga tu hivi.
Sasa ndio tunataka kujua amefika aje hapa, ametokeleza
Omar.
Mimi nakwambia dada Sara, mimi nakwambia kitu kitufanyikia ni wewe.
aje hapa Omari, haitakufanyikia.
Sikia, sikia Omar.
Kitu kinifanyikia ni wewe.
Msalamie, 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 msalamie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Omar,
Amen.
Oh.
yeah, amen.
Karibu sana.
Oh.
Amen. Jina
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
la Yesu lisifiwe. Jina la Yesu lisifiwe.
Bwana Yesu, Nunduman msalimie.
Msiogope,
Nunduman.
Ongo enda watangulia kwanza.
Amen. Amen.
msiogope, msiogope, ni mimi.
Amen. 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 Oh. Amen.
Asante, asante, amen, amen, asante. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimekuwa katika maombi ya kufunga na nikaonyeshwa maono kwamba dada Sara na wenzake watatu wanne walikuwa wamefungwa mahali,
Omar, wewe umefungwa?
na mahali walikuwa wamefungwa, hiyo sehemu kulikuwa na moshi ilikuwa tokea kwa kitambaa fulani ya nyeusi, ilikuwa inatoka moshi hiyo kitambaa. Sasa walikuwa na kioo ilikuwa hapo, walikuwa wanaonekana kwa kioo
Sasa ambapo
Hakuna.
Wanaonekana aje azin?
Hakuna.
tunaonekana kwa kioo na vijana ama
Wewe hujafungwa, hujafungwa.
na hao vijana
Hujafungwa kwani umefungwa kweli? Wewe umefungwa
yani
wote
kuanzia saa zile.
tunaonekana mpaka cameraman wetu ndani. Omari,
Kwa kitambaa?
ndani kwa kioo, hiyo kitambaa ndio ilikuwa inawaka moshi.
Kwa kioo? Hiyo ni uongo mama.
Sio,
Mimi hakuna hapa kioo, hatujafungwa. Omar.
hapana,
Twende twende.
hatujafungwa. Wewe
Ah,
hamwezi.
unaambia Omari hamjafungwa,
Wewe ngoja kwanza, wewe umejua umezunguka hapa mara ngapi ndio ujue umefungwa? Hata saa hii akili yako imefungwa. Umezunguka hapa mara ngapi na unajipata tu hapa?
ndio ukajua tumefungwa.
Haya, imefungwa.
Unataka ufungwe mkono ndio ujue umefungwa, umefungwa akili.
Oh. Imefunguliwa. Si wewe uko na ufunguo?
Haya, endelea dada Ann.
Sawa. Wakati niliangalia nikaona dada Sara, nikaomba Mungu, Mungu, hawa sasa wakati wamefungwa wanasema ni siku ngapi? 3 wamalizwe,
Omari,
Eh?
siku 3.
Umalizwe mami, sikuelewi.
Siku tatu nini?
Walikuwa wao waganga wachawi wamewakamata ili wawamalize.
Mm.
Wamewapa tu siku 3, wamewafungia mahali msipate nafasi ya kutoka, kukula,
Na unajua leo ndio siku ya tatu.
Mm.
kuomba.
Omari, unajua leo ndio siku ya tatu. Leo.
Mm.
Ndio maana uliniambia tuache kuomba.
Mimi.
Ukaniambia tutafute njia.
Sasa.
Na si nilikuwa nimekaa hapa chini nikiwaambia tuombe.
Pia ukawacha. Pia uliwacha, si ndio?
Unaona ile yale Mungu anatenda. Ametutumia malaika kutoka from nowhere. Na yeye mwenyewe anasema ajui venye amefika hapa. Kitu ya kwanza aelewi amefika aje hapa.
Hao wachawi uliwaona sura?
Niliona hao wachawi yani wamejibadilisha sura. Ujue mchawi hujibadilisha sura. Hujibadilisha sura.
Sasa.
Sasa hao wachawi wakati niliwaona walikuwa wanataka nyinyi, kwa sababu nyinyi mnaomba sana, mnaharibu kazi yao.
Ulikuwa hao kwa hapa hapa ukiwaona hapa kwa hapa.
Niliwaona kwa
Si ni kwa
Ni maono.
maono,
maono,
Oh, ah.
Nundu ni maono.
maono, maono.
kwa
Wewe umewahi ona maono?
Sasa.
maono.
Nundu mwana wewe umewahi kuona maono? Shida yako ni nini?
Nilikuwa nauliza, kuuliza swali si mbaya Omari.
Wewe ni njaa inakusumbua, kaa chini.
Omari,
Ha?
Kwa hivyo walikuwa na target siku ya tatu ilitakana hiyo siku ikiisha muwe mmeisha.
tushukuru tu Mungu.
Lakini Mungu akanituma akaniambia, nenda uokoe watu wangu,
Kabisa.
Amen.
Umekuja na gari?
Amen.
Yeye anasema ajui venye amefika hapa,
nenda uokoe.
Oh.
bado namuuliza.
Sasa mimi kufika jinsi nimetembea, yani unaona unatoka wewe unatembea tu hivi, Mungu anakuelekeza tu, pitia hapa,
Si amekuja kutuokoa.
Lakini kufika hapo umeshtukia tu
pitia hapa. Nimeshtukia nimeingia.
Sasa si unajua njia?
Sasa Mungu,
Usiturudi nayo njia umekuja nayo. Si unajua njia?
mimi hata sijui njia.
haja.
Sasa ujue njia na umekuja.
Si amesema amekuja tu pa.
Sasa wacha nikuambie, kukuja ujue mtumishi wa Mungu, Mungu anaweza kumbeba tu kwa staili yoyote na amufikisha, kwa sababu ana lengo la kuokoa mtu.
Usikii amekuja pa.
Kwa sababu wakati utatembea huku utakutana na majaribu ingine, ili kwamba usiokoe wale wenye unaenda kuokoa.
Kwa hivyo kama Mungu ndiye ametuma huyu, tunaweza mshika sisi pia wote tuondoke hapa paka na cameraman. Kwa sababu hakuna otherwise.
Ambapo tutakushika tutoke.
Kwa hivyo
Uliambiwa ukikuja tutakushika tutoke.
tutatoka, kwa sababu kutoka tutatoka, sio kushika.
Tutatoka. Si tumshike tu tuende.
Omari sikia.
Sikia, tunataka tutafunguliwa kwa maombi.
Utaenda Goligotha Omari, utaenda Goligotha penye alikuwa, labda alikuwa Goligotha hujui.
Kwa maombi.
Tunataka tuanze maombi ili tufunguliwe.
Yes.
Na kwanza kabla ya kuanza maombi, neno liko hapa. Nataka muamini Mungu. Nyinyi ni watumishi wa Mungu.
Amen.
Sisi tunaamini yeye katika jina la Yesu.
Amen.
Nataka muamini Mungu. Neno katika Zaburi 34.
Anasoma Biblia, anasoma. Anasoma Biblia.
Zaburi 34 mstari wa 19.
Zaburi. Zaburi ni Psalms
Umesema Zaburi mlango wa
34.
34
34.
mstari wa 19.
Hii yenye inasema mateso yenye mwenye haki
Zaburi 14.
19
Zaburi 39, 34 19.
34.
19.
34 19, 34 19, 34 19. Hapo ni 17.
Inasema, nianza isoma ama inasema mateso yenye mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Soma, soma.
Niende mpaka 20.
Hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yaani mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humuokoa nayo yote.
Amen. Amen.
Kwa hivyo Bwana amejua ya kwamba nyinyi ni watumishi wake, ndio sababu amenituma ili tuweze kuomba pamoja mfunguliwe. Kwa hivyo tunataka tuingie kwa maombi.
Hallelujah. Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu
Jina la Yesu.
Kila mtu aombe.
Kristo, Mungu wetu, mfalme wa amani, tunakuja mbele zako. Tazama, sisi ni wenye dhambi na tupendezwi katika mbele yako, lakini tumekuja Mungu wetu ukaweze
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa
Katika jina la Yesu
kutusaidia.
kutufikisha mahali hapa.
nakuja mbele yako nikisema ni asante Jehova.
Mungu wetu, nani mwingine kama wewe?
Umeniongoza, nimefika kwa ajili ya
Mungu wangu, unaona tumehangaika
Unatumia
watumishi wako
kwa hii msitu, masiku
mipango ingine yenye
ili
zimeenda.
hata hayawezi
Jehova,
nikaweza kufika
yakaeleweka kwa maagizo ya
tumeteseka,
kuwaokoa.
binadamu.
tumelala njaa, tumenyeshewa na mvua
Wamehangaika, wameteseka
Mungu wangu Yesu Kristo,
Jehova Jire.
muda
Baba,
najua kwamba
mrefu, na Bwana umesema
ninasema ni asante kwa kututumia
mwanadamu hawezi Golgotha.
katika neno lako ya kwamba
Pastor Ann Jehova.
Yesu, umeona yale mambo
mateso ya
Ninarudisha shukurani kwa maana
tumeweza kuyapitia,
wenye haki ni mengi, lakini
wewe ni uko na nguvu na uko na
lakini wewe ni mshindi.
unawaokoa nayo.
mamlaka Jehova Jire.
Ndio.
Bwana umewaokoa,
Mungu wetu, tunakuita Mungu wetu
Baba, ulisema mwenye anakutumaini
umewafikisha wakati huu ambapo
ukaweze kutusaidia,
hutamwachilia kamwe Jehova Jire.
adui alikuwa amepanga
ukaweze
Baba, ninasema ni
kuwamaliza.
kutuondoa katika mipango
Baba,
asante kwa maana
haya ya
ninakushukuru kwa
tumeweza kutoka
wachawi.
maana
mahali hapa Mungu
Yesu
umewawezesha.
wangu Jehova.
Kristo,
Asante
Baba, hakuna
Jina la Yesu.
Bwana kwa maana
tunakuomba ukaweze kutusaidia.
Mungu kama wewe Masia.
umewaponya.
Roho
Jehova,
Asante kwa maana
Mtakatifu ukaweze
hakuna mganga kama wewe Masia.
umewezesha. Baba,
kutusaidia.
Asante Bwana.
ninaomba Bwana
Mungu wetu ukaweze
Baba, kama kuna mahali tulikosea Jehova, ninaomba uweze
ukafungue njia. Ninaomba Yesu ufungue njia.
kutuonekania Jehova Jire,
kutusamehea Mungu wangu, kwa maana
Wafungulie njia mahali
ukaweze
ulitutuma tukuje
walitokea,
kututunza katika jina la Yesu
tukafanye kazi yako mahali hapa
wakaweza
Kristo.
Jehova Jire.
kufika mahali wanaenda.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu
Mungu wangu, ulisema
Bwana, uzidi
wangu, Yesu
tukikuita utasema tukuite
kuwaonekanie, waongoze, wafungue
Kristo, mfalme wa amani,
Baba, ninaomba hiyo maombi.
hiyo maroho ambazo zinainuka.
tunakuita ukaweze
Hapa aweze kututoa mahali hapa.
Umekuwa muweza, Umekuwa kiongozi, umekuwa msaada.
Baba, hakuna kile tunaweza kukupea ila ninasema ni asante kwa maana wewe Mungu wa mbingu umetukuka.
Baba, ninakushukuru kwa jinsi umeniongoza,
Kiomba Mwenyezi Mungu kwa
Baba ni
umenifikisha salama.
kweli na haki ataweza kuwasikiliza na kuondoa katika mipango ya maadui.
Ninakushukuru, asante
Mtume amekuja. Dada
Ambaye aliweza kuwatuma, anajua ni kwa nini aliweza kuwatuma mahali hapo.
mtume. Ndiyo mtume. Ndiyo mtume. Ndiyo mtume. Mtume amefika.
Hapo hapo.
Mtume amefika. Mtume amefika. Karibu mtume.
Dada Anna, huyo ni mtume Elisha.
Karibu mtume.
Mnapaswa kufahamu ya kwamba
Oh, huyo ni mtume.
Ndiyo mtume.
kila jambo na ambalo mnalifanya,
Nashukuru Mungu, asante.
Haleluya.
Mwenyezi Mungu anatazama, anatafuta imani yenu iko aje.
Asante Yesu.
Ndiyo mtume, karibu, karibu mtume.
Yeye aweze kuachilia. Ila
Karibu.
Asante Yesu.
Karibu mtume.
je,
Karibu mtume.
Nashukuru Mungu.
mnanisikiliza?
Ndiyo nakusikia mtume, karibu.
Tunakusikiza mtume.
Mtume amekuja.
Ako wapi?
Mtume amekuja.
Ako wapi?
Katika jina.
Kwa ajili ya kusimama nanyi.
Ndiyo mtume.
Haya, Ununduma ndio huyu. Usikanyake Biblia. Chukua hii Biblia.
Ndio ule.
Chukua Biblia.
Karibu mtume.
Karibu mtume. Asante mtume.
Huyu ndio mtume, huyu ni
Dada Sara,
Oh,
mtume.
Na mtume.
asante.
Mtume.
Ayubu, dada Ana,
Ndio mtume.
Karibu.
Mtume anakujua.
kibali Mwenyezi Mungu kiwe juu yako mwanangu.
Amen.
Umekubali wito na ukakubali kutumika na Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu hataweza kukuachilia.
Amen. Amen.
Ndio.
Je, unanisikiliza mwanangu?
Amen.
Ndio mtume.
Amen.
Ndio, nisalamie, nisalamie. Kumbe mtume anakujua.
Sasa ndio unaweza msalimia.
Hey, hey,
Mtume anakujua.
Ayubu,
Asante. Ndio mtume.
hey,
Usonge karibu na mtume.
mzaa
hey.
Ndio mtume.
yako ndio na ambayo itaweza kuangamiza,
Mtume nisamee.
kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewatumia msaidizi, nanyi mnamshuku.
Mtume.
Mtume sasa una
Ni kwa msitu mtume hauwezi.
Akili yenu imefungwa, hamwezi mkajua ya kwamba amefungwa. Kwa kweli mwendawazimu hawezi akawafahamu ya kwamba yeye ni mwendawazimu,
mtume ndaomba.
Ndio mtume hawezi.
kwa kuwa kila mmoja anajiona mwenye haki mbele za Mwenyezi Mungu. Hakuna yule na ambaye ni mwenye haki. Je, mnanielewa?
Ndio.
Ndio.
Nimekuelewa mtume.
Wekeni maringo kando, wekeni njaa kando, wekeni kuchoka kando, wekeni usingizi kando, wekeni imani kwa Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu hataweza kuachilia.
Ndio. Ndio mtume. Ndio.
Amen.
Ndio mtume.
Amen.
Katika jina la Yesu.